Lalamikiwa sana na wadau, especially watu ambao wanaunga mkono upande wa pili, kwamba kuna askari na akiranda nje ya hospitali amelazwa Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa amevaa kiraia.
Nimesikia hiyo. Wengine wanasema sijui ni nani.
Akirondea rondea.
Sasa tukasema bana, hii kitu hebu tuiwekee ufafanuzi. Unaona bana? Tukasema tumtafute kamishna wa polisi ambaye ni msemaji wa jeshi hilo Barnabas Mwakalukwa atolee ufafanuzi madai hayo ya baadhi ya wanasiasa wanaosambaza picha katika mitandao ya kijamii ikimuonesha askari wake akizunguka zunguka katika hospitali hiyo anotibiwa rais wa TLS Mheshimiwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu Nairobi nchini Kenya.
Nimeona. Ambao wengine wanasema nipo.
Wengine wanasema sasa msikilize kwanza kamishna Mwakalukwa, alafu baadaye tuweza kupata maelezo mengine zaidi kutoka kwa Philip Mwihava, kwa sababu ameongea naye kwa undani na kaongea na huyo askari ambaye anadaiwa kwamba alikuwa anarondea rondea pale.
Okay. Aha, okay.
Kuna taarifa ambazo zimeanza kusambazwa na Halima Mdee, mbunge wa Kawe kupitia chama cha Chadema, kikiwa kinamtuhumu askari wetu wa kitengo cha InterPol kwamba alienda huko Kenya, wakati hizo taarifa ni za uongo, na tunaye hapa ofisini hata sasa hivi kwenye dawati langu. Huyu askari anaitwa Josephat, anafanya InterPol, na yeye alienda Kenya tarehe 4 mwezi wa 9 2017 na akarudi tarehe 8 mwezi wa 9 2017. Alikuwa kwenye mafunzo ya InterPol on control delivery. Sisi jeshi la polisi huwa tuna ushirikiano wa kimataifa na tunabadilishana uzoefu, kwa hiyo tunafanya mafunzo mbalimbali. Lakini huyu anayesambaza hizi picha na kutangaza jina baya la kwake huyu ambaye ni askari polisi wa kwetu na kuiharibu taasisi yetu. Picha alizotumia ni zile ambazo zilikuwa zimechukuliwa wakati wa graduation ya mtoto wa kakae aitwaye Neli Kiabu aliyesoma sauti kwenye fani ya mahusiano 2016. Na hiyo sherehe au hiyo tukio lilifanyika hapo Kiluvya Garden tarehe 27 mwezi wa 12 2016. Lakini sisi tunasema hivi, hii mitandao ya kijamii tuitumie vizuri. Kwa hiyo cha msingi sasa ni kuiambia jamii kwamba hizo taarifa ni za uongo, ni za kizushi, hazina maana yoyote kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Wote ambao watakuwa wanaendelea kutoa ujumbe huo watakuwa wanafanya makosa ya jinai. Kwa hiyo chochote kitakachofanyika dhidi ya askari tutachukua hatua.
Mpatie simu huyo ambaye anayedaiwa kuwa huko Nairobi.
Basi ngoja nampatia sasa hivi Josephat aweze kuongea kuthibitisha kwamba yupo hapa.
Hello.
Mambo vipi?
Salama tu.
Niambie, Nairobi umerudi lini?
Nirudi tarehe 8.
Inakuwaje unahusishwa na hili sokomoko lililotokea hivi karibuni?
Ndio hata mimi nashangaa, sielewi ni kwa nini. Imekuwa surprise kwangu, sielewi kabisa. Niliondoka hapa tarehe 4 siku ya Jumatatu na nikarejea siku ya Ijumaa tarehe 8.
Sasa inadaiwa ulionekana Nairobi.
Sielewi waliniona lini, lakini inavyoonekana wanasema kwamba nipo Nairobi mpaka muda huu, kama mlivyoona kwenye social media. Wao wanasema wameniona jirani na hospitali ambapo amelazwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa sijajua wanasema nafanya nini, ila wameniona maeneo hayo kwa mujibu wa maelezo yao kwenye social media. Kwa kweli zimenishtua mimi binafsi, wakubwa wangu wa kazi pamoja na familia yangu kwa ujumla. Mimi naomba jamii, kama alivyosema bosi wangu msemaji wa jeshi, kwamba jamii itambue kwamba nilikuwa Nairobi kabla ya tukio la Mheshimiwa Lissu na nikarejea kulingana na ratiba yangu ya mafunzo ambavyo nielekeza nirudi.
Inalipa kusikiliza Power Breakfast 105.8 Cloud.
Shilingi 200 tu, nunua vocha, kisha tabasamu kwa kupiga na kuchonga. Tabasamu na